Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar bin Zubeir bin Ali amewataka mashehe na viongozi mbalimbali wa dini nchini ikiwemo ya Kiislamu kutoogopa kupinga vitendo vya mapenzi ya jinsia moja hata kama watu watasema. Mufti Abubakar bin Zubeir ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mashindano ya Quran tukufu chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Sasa hivi nchi yetu na nchi karibu dunia nzima, na sasa imefikia sisi Afrika Mashariki kuvamiwa. Kuna mambo machafu ambayo yanaendelea. Sheikh Walid aliyagusa kidogo, mambo yanayohusiana na uchafu wa kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Nilizungumza juzi kwenye press conference nikasema ni juu sasa ya mashekhe, ni juu ya maimamu, ni juu ya mashekhe wa mikoa, wilaya, kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali, khutaba, wasemaji wa mawaidha, watumie platform wanazozipata kukemea kwa nguvu kabisa juu ya swala hili baya la mambo haya ya ndoa ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Mambo haya ni machafu, hayafai kutazamwa. Alafu hakuna sababu ya kuogopa kusema. Kama mashekhe semeni. Tulikuwa tumependekeza kwamba iwe ni mwezi mzima huu watu wanasema, na hata ukifika mwezi wa Ramadhani mashekhe msiache kusema katika hutuba zenu. Akina Shekhe Abdallah Dauga, wewe ndio rais wa Hayatul Ulama, mseme sana. Waambia kina Sheikh Talib Ahmad waseme sana. Shekhe wa mkoa chini yako kuna mashekhe wengi wa wilaya mpaka kata mpaka maimamu, wahimize waseme. Na kwa taarifa hii tunawahimiza wa Tanzania nzima, mashekhe wa Tanzania nzima wa taasisi mbalimbali kukemea jambo hili. Nyinyi mnaelewa kwamba miji imepinduliwa kwa sababu ya ghadhabu za Mungu kwa jambo hili, alafu mnanyamaza kimya. Kunyamaza kimya maana yake nini? Lishuke balaa. Innal balaa idha nazal yaumu taliha minhum wa salih, likija balaa halitazami, linamwenea mbaya huyo ambaye mnamuona ni mbaya, ambaye hamumkemei, lakini na wewe mwema pia litakuenea. Si unaishi na yule mbaya katika mahala pamoja? Kwa hiyo lazima tukemee mashekhe, kemee Sheikh Hassan, mko hapo, jopo la majaji wote ni mashekhe nyinyi, mkemee, msiliache ile jambo, msitoe nafasi kabisa kuhusu jambo hili. Watasema watu wengine watakavyosema, lakini mseme. Msiposema tunajiangamiza wenyewe, kwa sababu tunatoa nafasi ya Mwenyezi Mungu kupata sababu ya kuangamiza. Leo tunapiga kelele hata ya mvua na tunaomba dua zinakuwa hazitikiwi. Sasa zitatikiwa dua vipi? Na ndani ya watu mlionao kuna wanaofanya vitendo vibaya kama hivyo, afu itikiwe dua hiyo kwa sababu gani? Kama nani? Na mambo atakiwa ukemea Sheikh. Nimeona pamoja na kwamba niko katika hafla hii ya uzinduzi, na kwa sababu mimi mwenyewe nimesema katika kila nafasi, katika majalati yote na hafalati zote na hadhara zote, tuseme kama uko katika hafla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kueleza sifa za Mtume mueleze kuhusiana na mambo haya. Laana Allahu man amila amala qaumi Lut, si Mtume amesema na amerudia mara tatu. Hakusema tu Mtume hivi laana Allahu man amila amala qaumi Lut, amerudia mara tatu, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, mara tatu. Bwana mkubwa anasema kusisitiza kitu cha namna ile. Tusiharibu jamii yetu, tusiharibu watoto wetu, tusiachie. Na tuyaangalie vile vile mashule ya boarding, ambayo mashule yale ndio yanayoruhusu sana kupenyezewa penyezewa na watu wanaotoka huko wanakotoka, ili watoto waharibiwe. Kuna clip moja ilikuwa limeonyeshwa ya Kenya, shule moja ya Kenya, wanaonesha namna ya kufanya matendo yale machafu, wanafundishwa watoto namna ya kufanya. Iko clip nimeiona kabisa, machozi yalinitoka. Inafikia kiasi hiki Watu wanakubali kwenye mashule, kwenye maboarding, kwenye nini, na walimu wanapokea kitu cha namna hii. Hata walimu tuangalie. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jambo kubwa litakalokuja mbele yetu katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awajalie hikma taasisi hii ya Al-Hikma kwa kazi hii kubwa ambayo wanaifanya, na awape kudumu katika kazi kama hii ambayo kwa hakika tunaweza tukasema imetuheshimisha Watanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awajalie, awape moyo, awape nguvu, awape uwezo wa kusimamia shughuli kama hii.
Na wapi tumepata kwamba Allah ana watu, wakati Allah tumeambiwa lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa? Na watu wake ni akina nani? Ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu, tena watu wake maalum, watu wake makhsus, hawa ni special yake. Akina nani? Ahlul Quran, hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Nitumie fursa hii niwaambie Waislamu na Watanzania popote pale walipo, ukitaka kuwa miongoni mwa watu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukutane tarehe 9 mwezi wa 4 katika uwanja wa Uhuru ili uthibitishe ya kuwa wewe ni katika watu wa Allah, kwani Bwana Mtume anatuambia Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'an. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa ruhusa yako tumeandaa klipu nyingine ambayo itasambaa mitaani na mitandaoni, ambayo nitakuwa nimeifumbua mimi mwenyewe, na tumefanya maksudi kutengeneza ana watu tukaifananisha na Mzee Mpili. Mzee Mpili anafahamika kwamba kidogo ana manjonjo fulani na mkwara fulani, kwamba anasema yeye ana watu na ana watu nyuma yake. Nadhani watu wa Yanga wanajua hilo. Sasa tukatengeneza hili ili kuwavuruga watu wasielewe kipi kinachozungumzwa. Maana siku zote unapotengeneza fumbo, kusudio lako lisiweze kufahamika haraka. Wangapi ambao ni watu wake, watu wa Allah? Watu wa Allah ni watu wa Qur'an. Tarehe 9 mwezi wa 4 tukutane ndani ya uwanja wa Uhuru, tuseme insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nimalizie niseme mashindano haya yana washiriki na yana majaji.